Ili sasa uendelee kutawalika, ndio maana ikatengenezwa mfumo kwamba wewe kazi yako ni kwenda msikitini kusikiliza mawaidha na kwenda kanisani kusikiliza mahubiri ya pasta.
Sio ujadili.
Alafu sasa pasta anakuambia ile fungu wanalipenda sana linasemaje? Sio hilo, kuna lingine wanapenda sana kulitumia. Sijui nini, kuna kauli moja juzi nilikuwa nasikiliza kile kichekesho kinasema,
Conceptually.
akasema, akasemaje? Sijui. Umesikia mahubiri haya? Sasa kama hapa sasa ndio jamaa aseme amri ya 4 sijui ya 3 inasemaje? Waheshimu baba yako na usiwe na miungu mingi. Subiri,
Subiri.
Ni nani?
Ni nani?
Ni nani huyo?
Ni Mungu.
Usiwe na nini?
Ni mama yako.
Ni mama yako?
Ni baba
Hapana.
Ni mimi.
yako.
Sasa wewe unatakiwa ueleze watu usiwe na miungu mingine ila mimi.
Ni baba yako.
Kwamba jamani, hata sisi tuna miungu, ila hapa tulipigwa changa la macho, tuachane na miungu yetu, tufuate miungu yake.
Yetu. Basi.
Lakini sasa kwa sababu jamaa linalohubiri liko shalo, sasa linataka likutishe na wingi wa maneno. Akasema nani?
Nani?
Subiri kidogo, ni baba yako? Ni mama yako?
Hapana. Hapana.
Usiwe na nini?
Na miungu
Na miungu mingine.
Nini?
Miungu.
mingi. Ni nani? Okay.
Naomba kwaya ipige wimbo mmoja. Ule wimbo tuendelee na ubiri. Sasa you see. Kwa hiyo walichokuja kujua jamaa sasa hivi ni kufanya sanaa ya raga.
Yeah.
Maana wahubiri wanachofanya ni kama mimi nifanye ya man selector, you don't idiot man selector, by
Oh.
Bombo grati.
the idiot bombo clati bam shata rasta man, bombo clati BM idiot man.
Yeah.
Si umenipata?
Ndio mfano wenyewe.
Wachokonozi.